Huyo cheki anapigwa chenga.
No harm to the energy levels and the overall conviction and hope. Now the finish!
Sio goli.
Ushangilia unatoka.
Hii timu yangu.
Oh, he hit that sweetly.
Timu lako ila hapo.
Bwana, mbona nasema timu langu?
It clear.
Bwana, wewe na timu lako wote wabaya.
And the shot!
Huyo.
Wonderful save by Martinez.
Nancy utaondoka.
Niondoke niende wapi baba? Mcheza game.
Argentina can counter promptly here. Big chance!
Kwanza nenda kapike.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Ah, nenda kupike. Sitaki. Wewe unifungie vizuri. No, no, no.
Yeah, I'm not sure that words can do this fella justice,
Kapike.
Nikapike wapi?
Peter.
Kwako kuna chakula huko.
Lionel Messi is one of the all-time great.
Ukapika kwenu.
There's the hit!
Sasa nini nataka nifunge.
Well, now it's a race for the ball.
Nataka kucheza.
Nataka kucheza wapi?
Shot, in he goes again!
Twende, twende.
Well, he got rid because he was under pressure.
Tunaenda.
Unanifukuza?
Una mkorofi lakini. Au!
Unanifukuza? Sura yako.
Mbona mkorofi lakini?
Na mimi nacheza.
Second corner now.
Sikutesa kwa zamu.
Griezmann plays it short. Giroud! He's missed, but not by that far.
Hautocheza.
Thanks to all football fans of the world for today's amazing game. This match has been sponsored by Albert Venance, your favorite commentator.
By the way, Brandon, mimi nataka kuolewa. Asa unacheka nini?
Uolewe na nini? Uolewe na nani? Hivi nani atakaye kupenda wewe? Mwenyewe siwezi kuingia kwenye mahusiano na wewe. Afisa nikwambie.
Asante.
Sijakwambia. Nze yangu kali. Ana vipua fulani hivi. Go. Pati shida kupumua. Si zake. Sio pana. Sio nyembamba. Vimashavu vyako.
Mpaka umenitamanisha nataka nimuone.
Kutana naye. Afu mwenyewe utablow.
I can't wait to see her.
Siku hizi wewe ndio upendi kuku.
Ah, silagi nyama siku hizi. Sio kuku tu, nyama.
Nyama upendi. Ushapata matatizo nayo.
Sasa mpaka nipate matatizo.
Sasa binadamu unaachaje kula nyama? Binadamu uliyekamilika. Nyama.
Ila Brandon jamani.
Hivi unajua haya maisha napambana kupata nyama. Hilo. Yaani mtu akikosa nyama ni lazima alie au afe.
Mi vegetarian.
Ah, vegetarian. Shauri yako. Kila nyama inamfanya mtu analia. Nyama. Ndio maana unaambiwa kula nyama nyamaza.
Kila nyama.
Brandon.
Jake.
We jamaa.
Inakuwaje?
Long time no see. Hapa hapa mjini. Kweli kaka? Na tukamatani.
Ni a
Asante.
Karibu.
Shwari. Asante.
Shemeji yetu huyu. Kaka wewe kwa kuchagua vyuma. Watoto.
Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Brandon, hauwezi kuwa serious bwana. Yaani rafiki yako huyu, naomba nikusikie kwa mara nyingine. Shemeji yetu huyu.
Rafiki yangu bro. Jack vipi?
Kaka. Kaka. Kweli? Rafiki yako.
Rafiki yangu. Vipi mzee?
Nice.
Rafiki yangu bwana.
Nashukuru sana kwa kufahamu. Kaka, basi mimi nashukuru na tutaonana.
Noma.
Haya poa. Kaka, nitakusahau. Please, naomba namba yako.
Jack, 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 Jack.
Nashukuru kaka. Sasa nafikiri tutaonana tena. Tutawasiliana. Tutawasiliana, nitakupigia.
Noma.
Dada. Nashukuru. Dada, bye. Tutaonana kaka.
Poa. Poa bro. Dada samahani, naomba soda.
Ungeona rafiki yako alichokuwa nakifanya.
Nani we?
Sio sijui si nani rafiki yako.
Ah, iwe mierusho. Upende kula kuku au?
Naomba Fanta Orange.
Pineapple au passion?
Fanta Orange.
Na pineapple.
Naomba ndogo.
Kadogo.
Tena my favorite.
Favorite. Favorite ya nyau. Najua Nancy hujawahi kumiliki akili.
Hebu niache mie.
Dada wa kuolewa.
Sweet whispers of dawn, your hand in mine, and stars kiss the morn. Hearts so divine, moonlight on skin, purest embrace, dreams let us spin in this gentle place. Love's our symphony, strings play free, voice melody.
Mbona umetoka?
Wewe na hata uchoki jamani.
Mimi mwanaume.
Basi tupumzike bwana. Afu I'm thirsty.
Bro, ngoja nikakuchukulia kinywaji.
Aya poa. Pam pam pam.
Love's our symphony, strings play free, voice melody,
Afadhali we.
Here.
Sante baby. Wow, nzuri.
Yeah. Nimekumbuka. Someone wants your number.
Girl or boy?
Obvious ni mwanaume.
Au ndo mchumba nini anajileta? Mpe tu, hamna shida.
Hey.
Upole na dhamira yangu kwako wewe, upendo na imani kwako vitawala, kujinyima ili mradi nile nawe, napanga na kuomba we una mwingine. Tatu inaniumiza akili na akili, sina mwingine ya watu yanayosemwa mengi uchoyo, niamini sina mwingine, na kama kukupenda ndilo kosa langu, bora ungesema ah. Nimebaki nalia, nimebaki lonely, watakunihurumia, huoni haya usoni.
Hiyo movie tutaiwahi kweli?
Yeah, tunawahi. Kwa nini tusiwahi?
Sorry. Yes, hello?
Baby, where have you been? Nimekupigia mara nyingi kweli.
I'm sorry, simu nilikuwa nimeweka kwenye pochi. Afu nipo kwa Brandon.
I need you. Nimekumisi. Nahitaji kukuona leo. Please.
Okay, sawa, nakuja.
Nani?
Jake. Jake amenipigia. Anataka kuonana na mimi. I'm sorry, nitaenda siku nyingine. Asije akalalamika.
Poa.
Wewe umekuwa ni sababu ya mimi kutabasamu kila wakati. Vile vile nimeheshimiana na watu, marafiki zangu, ndugu zangu, watu wa karibu wanaonijua mimi wamekuwa wakiniheshimu sana kwa sababu yako wewe. Na ndio maana natamani muda wote tuwe tunaziunganisha furaha zetu. Nakupenda sana. By the way, baby, hivi unajua mimi dream yangu kuwa na watoto 16.
Eti?
16?
We. Hey, na wazalia wapi? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka 16.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hapana we.
Na kila mtoto ukimfyatua. Hivi ni kufyatua? Ukifyatua mtoto nakupa gari, ukifyatua wa kwanza gari, ukifyatua wa pili gari, ukifyatua tatu gari. Yaani watoto 16 magari 17.
Ah, jamani watoto ni wengi jamani.
Ha?
Wewe unavyopenda kula huko, si nataka nikeshe huko jikoni.
Sasa baby.
Ah, hapana ise, a a. Kwa hiyo nikuulize swali.
Yes baby.
Wewe nyumbani mko wangapi?
Niko peke yangu. Sana kwaje tu peke yangu?
Watoto watatu tu bwana wanatosha.
Watoto watatu? Haiwezekani bwana, no.
Ndio. Watoto 16 hapana baby.
No baby, sababu sisi tupo wachache. Inabidi mimi nitengeneze ndugu zangu wengi sana.
Watatu wanatosha bwana. Wewe unataka nikeshe jikoni? Wewe upende kula au watoto wakija wa 16?
Baby, unajua unayumba unavyoniambia mimi nakula. Wewe unajua nitakuwa siri sana. Ah. Basi baby, unataka wangapi?
Watoto watatu.
Basi nimekusikiliza. Umefurahi?
Sana.
Baby, I hope umefurahi leo.
Yeah, sina hata na mimi nilikuwa nacheka pale.
Really? Baby, unajua wewe ni zaidi ya kila kitu kwangu. Bado nakuona faraja yangu.
Sijui hata nianzeje.
Nilikutana na wewe kwenye bustani, tabasamu lako linang'ara kama jua, moyo wangu unadunda pole pole, ukiniangalia napoteza fahamu. Katika usiku wa nyota mbinguni, machoni mwako ninajiona mimi, hakuna kitu kingine muhimu zaidi ya kushikana mikono na wewe. Upendo wangu uko kwa ajili yako, tangu alfajiri hadi usiku wa manane. Nikikuita mpenzi unaitika kwa furaha, tutaishi milele pamoja.
Una bahati baby, saizi umeiva sana, sio kwa mashuti unaonipigia.
Twe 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 twe.
Unashindwaje kunifunga?
Huniwezi wewe. Kwa nini unikabe? Hivi kati ya wewe na Brandon nani anaweza kunishinda? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, pasi, chenga.
Angalia sasa, hii hapa. Shit.
Wewe umerogwa, umerogwa.
Ah. Yaani kwa hivi ninavyokufundisha hivi, afu uniambie Brandon amekufunga, hakuacha.
Brandon mtoto sana kwangu saizi.
Yaani inabidi nikuchape tatu za adabu. Afu wewe sio kukuonea huruma hata kidogo. Yaani ukichekea tu kidogo unanifunga. Shit.
Asante.
Ah.
Ah, unanifanyia figisu.
Ah, mtoto mabati.
Kwa nini unikabe? Yes! Ah! Walai Brandon atakoma.
Afu refa anakupendelea sana wewe. Sio kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Tulia kidogo nikunyoshe hapo.
Nikajua unajua mpira kumbe haujui.
Shit.
Umedaka kipa, asante.
Huyu striker wangu yani boya kweli yani.
Ukimaliza mchezo nicheki.
Yaani anashindaje goli la wazi kabisa hili.
Sasa hivi mimi nakuwa na uwezo mimi.
Alafu mimi nashangaa refa apige filimbi.
Wewe una bahati wewe.
Alafu refa anakupendelea sana yani. Ah.
Wewe naye kumbe wale wale tu. Asante. Twende twende. Twende.
Yes. Chuma.
Jake.
Nancy, baby. Nancy. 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 Baby.
Jake. Hivi kwa nini unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Unanichukuliaje lakini?
Lakini baby,
Unahisi unanimudu eh?
lakini sio sehemu nzuri ya kuweza kuongea haya.
Ah, usinishike bwana mimi.
Nancy. Nancy. Nancy.
And away they go again. Second period of extra time has commenced. Out of play for a Bayern throw-in. Kim. Genuine chance. A goal! He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
Well, this is a brilliant strike, as you can see. He hits it with so much power, the keeper had no chance.
Umekuja mashavu imekutuna.
Fantastic finish.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the
Hey. Nancy. Nancy. Ujue utani staki. Nancy.
Jake. Jake ananichiti.
Umewezaje kujua hilo?
Nimekuta kwenye simu yake amesave babe na makopa kopa.
Hutakiwi kuwa hivyo. Huenda haiko kama ambavyo unafikiria. Ulipaswa umsikilize.
Nimsikilize? Namsikiliza nini na mtu kabisa amesave babe? Au labda mi sijui maana ya babe.
Listen, Nancy. No one is perfect.
Hata kama lakini.
Okay. Relax. Leo utalala hapa and kesho utaenda ukamsikiliza. Najua atakuwa na kitu cha kukwambia. Sawa?
Hata kama lakini.
Relax, baby. I'm coming. Okay. Chukua maji. Relax. Kunywa. Again. Relax.
Brandon,
Jake.
vipi? Nancy alikuja huko?
Ndiyo, vipi?
Da. Bado yupo huko?
Sema mwanangu umezingua. Anakuja.
Okay, poa. Anita.
Yes.
Chapa kinywaji. Chapa kilevu, ujinga ukutoke. Guys, she's coming. Shh.
Surprise!
Wow. Babe, don't be mad. Let me explain it. This all stuffs, it was planned. Ile call ambayo nilipigiwa pale PlayStation alikuwa ni Rebecca. Ulikuwa ni mpango wa kuweza mimi kutimiza hiki ambacho unakiona leo. Najua bado una hasira, but I really love you. Nakupenda. Nakupenda hata vile zaidi naweza kuzungumza kwa maneno. Guys, sorry. Anita.
Yes.
Meet Nancy. Thank you. Anaitwa Arnold, anaitwa Kevin na huyu ni Noela. Hawa ni marafiki zangu. Lakini huyu my young brother Verso, mmoja kati ya wadogo zangu ambao nawakubali sana, mzee wa akili nyingi. Na huyu anaitwa Rebecca, My lovely blood sister. Huyu ndo ambaye alikupigia simu na kuweza kufanya mpango wote huu mpaka leo, mpaka unaiona hii surprise. Baby, you have to understand how much I love you. Nakupenda sana. Nakupenda hata zaidi ya vile ninavyoweza kuongea kwa maneno. Na leo nataka kukufanyia kitu kikubwa sana ambacho hukuwahi kufikiria kwenye maisha yako. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kuziunganisha furaha zetu. Nakupenda sana Nancy. Nancy, will you marry me babe?
Say yes.
Nancy, please, will you marry me babe? Come on. Come on babe. I love you. I love you, Nancy.
Yes, baby.
Nilikutana na wewe kwenye bustani, tabasamu lako linang'ara kama jua. Moyo wangu unadunda pole pole, ukiniangalia napoteza fahamu. Katika usiku wa nyota mbinguni, machoni mwako ninajiona mimi. Hakuna kitu kingine muhimu zaidi ya kushikana mikono na wewe. Upendo wangu uko kwa ajili yako, tangu alfajiri hadi usiku wa manane. Nikikuita mpenzi, unaitika kwa furaha, tutaishi milele pamoja. Hakuna upepo ati unaweza kutuondoa. Sauti yako ni muziki kwa masikio yangu. Tutaimba wimbo wa milele, kwa sababu upendo wetu ni wa kweli. Mawimbi ya bahari yanatufuata kila hatua tunayopiga pamoja. Katika dunia hii wewe ni wangu, nitaimba upendo wetu kwa sauti kubwa. Upendo wangu uko kwa ajili yako, tangu alfajiri hadi usiku wa manane. Nikikuita mpenzi, unaitika kwa furaha, tutaishi milele pamoja. Upendo wangu uko kwa ajili yako, tangu Kutuondoa. Sauti yako ni muziki kwa masikio yangu. Tutaimba wimbo wa milele, kwa sababu upendo wetu ni wa kweli. Mawimbi ya bahari yanatufuata kila hatua tunayopiga pamoja.
Brandon. Brandon, please do hurry. I can't hold on. I'm so happy today.
Niambie, furaha ya nini?
Just hold on. Yani Jake amenifanyia kitu. Surprise! Twende sasa. Nataka tucheze. Nataka tucheze.
No.
Twende sasa nikakufunge bwana.
No. Njoo tukae huku. I'm not in the mood ya kucheza leo.
Jamani Brandon. Wewe si nilikwambia kabisa kwamba mimi nafanya mazoezi kwa ajili yako na wewe mwenyewe ukakubali. Twende bwana, mimi I want to share this happiness with you.
No, Nancy.
I want to share happiness with you jamani. Mbona unakuwa hivyo? Twende bwana.
Nancy.
Njoo bwana.
Nancy, subiri.
Sasa si ungeniambia tu kwamba una mgeni? Eh? She must be proud of you. Makopa kopa. Damn. Even a letter. Ah, a red gown.
Nancy. No.
Chumba kimepambwa vizuri.
Dear Nancy, najua hii sio right time ya mimi kusema yaliyo moyoni, but nimeona nikiendelea kufuga hii siri basi itakuja nitokea puani. Nancy, najua utapata mshangao sana. Ningeweza kusema kila kitu kwako, yote niliyoyasikia, maneno haya ndani ya moyo wangu wakati wa siku za kustawi kwa hisia zangu kwako, na midomo yangu iliyojaa furaha na huzuni ikakwama kusema chochote baada ya fahamu zangu kushindwa kutambua ukweli sahihi wa kimvuli cha hisia za mapenzi yako kwangu. Nancy, ninakupenda, nina mapenzi yako, nichukue na mimi katika maisha yako mazuri. Come over here, back to your love in my life. Let me go in your life. Nahitaji kushika mkono wako. Natamani iwe kama siku ya kuzaliwa. And no matter you will be here. And no matter you will be here forever. Love the only one. Niseme tena, najua hii sio right time ya mimi kusema yaliyo moyoni, but nimeona nikiendelea kufuga hii siri basi itakuja nitokee puani. Nancy, ukweli ni kwamba nakupenda tokea zamani, lakini nilishindwa kuonyesha hisia zangu nikiogopa urafiki wetu usije kufa Ndio nikaona hii ndio nafasi pekee ya mimi kueleza hisia zangu. To the honest, sina mwanamke, ila zile sifa nilizokuwa na kuelezea siku ile restaurant zilikuwa ni za kwako. Mwanamke niliyekuwa namzungumzia ulikuwa ni wewe. Nancy, nimeandaa hii kitu kuonyesha ishara ya upendo wangu. I really love you. I love you so much. I